Ndiyo kaka,
Inakuwaje mzee wangu Charles?
mimi niko vizuri bwana, sijui kama nasikika.
Ya, unasikika vizuri sana. Ndio umechomoka kazini sasa hivi au ni unajiandaa kuingia, unaendelea na majukumu?
Bado na vitu viwili vitatu tu hapa alafu nachomoka.
Ah, okay. So Charles bana, tuanzie kwenye mara ya mwisho tumeongea kwenye ile session tuliyoita mchakato wa Chato. Na uliongea mambo mengi ambayo ni kama yamekuja kutokea sasa hivi kwamba kulikuwa kuna ugumu fulani hivi wa Chato kuwa mkoa.
Yeah.
Ukiangalia kutoka sasa hivi ulihisi hili litatokea kwamba tumeona taarifa juzi kwamba ni kama ule mpango wa Chato kuwa mkoa umekufa.
Yeah, kama mwanzo ambavyo nilieleza kwamba ya ukiangalia mikoa mikubwa hapa Tanzania ambayo ipo ile ambayo ni mikubwa na wamekuwa na maombi ya muda mrefu ya kuomba wagawanywe, maombi yao ya muda mrefu yamekuwa pending, hayajafanyiwa kazi kwa sababu kwa mujibu wa sheria, nyie mkishatoa mapendekezo kwenye ngazi za chini za kugawana nani awe wapi, mkipeleka kwenye ngazi yenu ya mkoa ikatiwa baraka, mkapeleka kwa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, wenyewe wakapitia kuangalia kama mnavyo vigezo au la, kisha wakapeleka mapendekezo kwa rais.
Yeah.
Rais ndiyo mamlaka ya mwisho ambayo inaweza ikaamua iwe au isiwe. Na kwa sababu ukweli ni kwamba kuanzisha mamlaka mpya ya kiutawala ni gharama sana.
Yeah.
Kwa hiyo ukifanya calculation simple za kiuchumi, za kibajeti, za ulazima wa jambo hilo kuwepo au kutokuwepo, ilikuwa ni wazi kwamba watu ambao wanahitaji mkoa mpya wa Chato maombi yao yanaweza yakawa ni magumu, na ni magumu kwa sababu ukifanyia kazi, ukiacha yale mambo ya vigezo vyao kuwa na shida, lakini ukifanyia kazi ombi la kukubali Chato iwe mkoa sasa hivi, ni lazima uibue malalamiko ya watu wa Tabora, ni lazima uibue Morogoro, ni lazima uibue malalamiko ya ile mikoa ambayo na yenyewe imeshapeleka maombi kwa muda mrefu, na mikoa hiyo mingine ni mikubwa sana ambayo upo ndani ya mkoa, lakini kufika kwenye wilaya ya huo mkoa unahitaji masaa 7.
Tabora, Morogoro.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba
By the way, yeah, Charles, juzi nilikuwa naongea na mshikaji wangu yuko Morogoro, naye alikuwa anapata hiyo issue ambayo uliongea kwenye session iliyopita kwamba ukitoka Mahenge Morogoro kuja Morogoro mjini kufuatilia issues za kiserikali huwezi kurudi, yaani lazima ulale na upo ndani ya huo mkoa. Obvious, juzi nilikuwa naangalia story ya Mwinyi ambaye alitawala Tabora. Tabora pia ni mkoa mkubwa sana, maana yake kuna sehemu ambayo huwezi kufika siku moja.
Yeah, ni kweli.
Labda unadhani ni muda ambao licha ya kwamba sawa tumekataa kuibua yale malalamiko, labda ni wakati wa kusema iguswe. Unahisi kutoibua malalamiko inatosha au lazima tuiguse hiyo mikoa?
Yeah, hiyo mikoa itaguswa, lakini ni ishu ya kibajeti pia, kwa sababu ukishaamua tu kwamba na ukata mkoa wa Morogoro, uwepo wa Morogoro afu uwepo mkoa mpya wa Kilombero kama wanavyopendekeza wao, maanake hapo Kilombero patahitaji uwe na RPC wa Kilombero ambaye RPC huyu ana hadhi sawa na wa Dodoma, ana hadhi sawa na wa Geita na wa Mwanza. Kuna mkuu wa upelelezi wa mkoa huo, kuna katibu tawala wa mkoa huo, kuna mkuu wa mkoa wa mkoa huo, alafu kuna ofisi za makao makuu ambazo zinazo idara zote muhimu.
Lakini si kuna mapato kwenye hilo eneo?
Maana mapato yapo, lakini hayo mapato ambayo utakuwa unayatumia kwenda kufanya shughuli za kiutawala, ndo hapo ambapo baadhi ya wananchi huwa wanaulizwa swali kwamba tuanzishe mkoa mpya, tutumie bilioni 5 kujenga ofisi tu za RC, alafu tutumie bilioni 20 kuanzisha idara mbalimbali ambazo inabidi ziwepo kwenye huo mkoa, au tutatue tatizo lenu la maji na umeme kwa haraka.
ambalo lipo. Kwa hiyo ni matter ya prioritization kwamba kipi kiwe priority kwetu kwa sasa.
Imeisha hiyo. Kipaumbele. Okay, sawa Shaz, tuhamie kwenye hili la pili ambalo ndio nilitaka tulizungumza kidogo. Okay, na la mwisho, raundi nyingine ya madc tumeiona, uchaguzi umefanyika na kuna mambo mengi tuliwahi kuongea kwa kipindi kile cha ule uchaguzi, lakini nimegundua kwamba madc sasa hivi ni kaka zetu, ni dada zetu. Maana yake watoto wa 90 sio watoto tena.
Yeah, kwa kweli, kwa sababu DC kama Zainab Abdalla amekuwa DC wakati wa Dr. John Pombe Magufuli.
Yeah.
Mara ya kwanza anakuwa DC alikuwa na miaka 23 anaenda 24. Sasa unaweza ukaimagine
Wow.
binti wa miaka 23 24 kuwa mkuu wa wilaya na kusimamia vigogo wote ndani ya wilaya hiyo na kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambayo ina mkuu wa usalama wa taifa kwenye hiyo wilaya, ina mkuu wa polisi kwenye hiyo wilaya, ina mtu labda wa magereza na jeshi kama kuna kambi za jeshi kwenye hiyo wilaya, wanakuwa wapo chini ya huyo binti wa miaka 23 24. Kwa hiyo kuna trust kubwa sana ya vijana. Hata ukiangalia hawa ambao
Hivi ngoja kwanza Chazi hapo hapo. Hivi hii kazi ni rahisi kiasi hiki? Najua nilikuuliza hilo swali. Ni rahisi kiasi hiki?
Hii kazi sio rahisi, lakini kwa sababu
How? Sababu wengi wametolewa kwenye media, wengine wana umri mdogo kama ulivyosema, na tunafahamu mfumo wetu wa elimu hauruhusu sana uwe bosi, hauruhusu uingie kwenye mfumo wa ofisi mapema mpaka unapomaliza chuo. Lakini kuna watu wa miaka hii inawezekana ni miujiza au ni kazi ni rahisi kiasi hicho?
Hapana, sio watu wa miaka hii. Unajua ni zamani tu, unajua kidogo tu kulikuwa kuna uhaba wa taarifa kuona zamani ilivyokuwa.
Okay.
Zamani of course zamani waliamini sana vijana zamani, isipokuwa wale vijana walioaminiwa zamani wakawa wagumu kuamini vijana wenzao hapo katikati. Ndio kuna zamani kabisa, afu kuna zamani katikati, afu kuna sasa hivi.
Okay. Okay.
Nakupa mfano, wakati Mwalimu Nyerere anaunda serikali, Mwalimu Nyerere, most ya mawaziri wake kwenye cabinet walikuwa ni wapo kwenye 30s 30s na early 40s. Na Mwalimu Nyerere mwenyewe
By the way, tumewahi kuwa na balozi wa Tanzania Misri ambaye alikuwa na umri mdogo sana nakumbuka.
Dr. Salim Ahmed Salim,
Ahmed Salim, yeah.
yeah, below 23 aliaminika kwenda kuwakilisha nchi na Mwalimu Nyerere nje ya nchi.
Nimekuelewa.
Yeah, kwa hiyo kwa wakati ule nchi, Mwalimu Nyerere mwenyewe tulimkabidhi nchi akiwa below 40, ambayo baadaye wamekuja kuweka katiba inayokataza mtu wa chini ya 40 kuwa kiongozi mkuu wa nchi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama zamani sisi tuliwaamini vijana, alafu katikati ikaingia hofu kwa vijana hapo katikati kwamba vijana hawa bwana, spidi yao inahitaji kuwa regulated, wanahitaji experience zaidi. Kwa hiyo katikati hapa kukawa kuna mistrust kwa vijana ambao zamani waliaminia.
Okay, unadhani ilitokea wapi? Labda ni kwa sababu kweli kadri muda unavyoenda tunazidi kupata idadi ya vijana wa hovyo. Niliona interview yako ulifanya na mzee fulani.
Of course hilo lina
Ni mzee gani yule by the way? Aliongea akawa anacheka sana kuhusiana na vijana.
Yule ni mzee mmoja kutoka Tabata ambaye nilikutana naye kwenye mkutano wa Rais Samia na wazee. Rais Samia alikutana na wazee wa Dar es Salaam.
Yeah.
Kwa hiyo yule mzee nikamkuta pale miongoni mwa wazee waliohudhuria ule mkutano, nikabadilishana naye mawazo, ambaye nilimuuliza kwa nini vijana hawatunzi wazee wao, kwa sababu miongoni mwa malalamiko ya wazee ni hayo kwamba vijana wetu wengi tukishasomesha tukimaliza wanatimka, hawana habari na sisi wala nini.
Yeah. Yeah.
Kwa nafikiri ukiangalia hiyo trend hiyo hapo katikati ilianza kuonekana kama vijana wana mmomonyoko mkubwa wa maadili, lakini vijana wana miemko sana, vijana hawana utulivu wa kimaamuzi, wanakuwa na papara.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Baada ya muda kidogo ikawa ni vigumu sasa kuona baadhi ya vijana wakichomoza kiurahisi kwenye nafasi za juu.
Okay.
Lakini baadaye ilianza kurejea kutokana na ukweli sasa kwamba kuna muda ikawa sehemu kubwa ya wafanya maamuzi kwenye nchi ni vijana. Kwa hiyo ili upate ushawishi kwa vijana kiurahisi ambao wakikuunga mkono upo salama kisiasa. Kama unaungwa mkono na vijana uko salama kisiasa.
Yeah.
Kwa hiyo kuwaletea kijana mwenzao ili aje kukimbizana nayo. Nitakupa mfano Rais Kikwete baada ya uchaguzi wa 2010 ambao CCM ilipata shida sana, yeye akipambana na Dr. Slaa wa Chadema.
Yeah.
Alitathmini kwa nini CCM imedrop sana, kwa sababu Jakaya Kikwete alipata zaidi ya 80% ya kura 2005, lakini 2010 akadrop mpaka 60%.
Nakumbuka hiyo
20% ikapungua. Sasa kwenye kujitathmini CCM inakosea wapi au ni wapi ambapo hapako sawa, akaona pia viongozi wengi wa juu wa chama kuna wazee wengi na siasa sasa zinawataka vijana. Na Chadema inapata nguvu pamoja na mambo mengine kwa kuamini vijana wengi wadogo wadogo. Wakati huo watu wakiwa wanavutiwa sana na vijana ambao wapo kwenye upinzani.
Yeah.
Jakaya Kikwete 2000 akafanya mabadiliko ya secretariat ya chama.
Yeah.
Akamleta katibu mkuu wa chama Abdurrahmani Kinana, mzee. Umri wake umeenda mbele, awe in charge, lakini akaweka katibu wa itikadi na uenezi kijana sana wakati huo, Nape Nnauye,
Nape Nnauye,
2011 12. Akamweka katibu wa siasa na mambo ya nje January Makamba, akamweka katibu wa fedha na uchumi wa chama Mwigulu Nchemba. Hao wote walikuwa wote bado ni vijana ambao hawajafika miaka 40. Walikuwa chini ya hapo. Isa ile ikaleta kama sura mpya kwamba sasa tunawaona vijana wenzetu wakiwa sehemu ya uongozi wa juu wa chama. Kwa hiyo kumekuwa kuna ups and downs za vijana kuaminika.
Yeah.
Na kadri ambavyo vijana wanavyoaminika, wanavyotoa huduma, ndio inashawishi kuamini vijana wengine au ina discourage kuamini vijana wengine.
Na hiyo ni kauli ambayo uliongea pia Charles kwenye ile session yetu ya mwisho nakumbuka, na nadhani hii ni kitu kingine cha kujifunza pia. Twende kwenye issue ya kumalizia ile ma DC na nini. Watu wengi wanajiuliza, kwa mfano wadaa wote wamehamishwa, Ina tafsiri gani kwenye mambo yenu ya siasa huko? Ni umefanya vizuri, umefanya vibaya?
Kwa Dar es Salaam kwenye wilaya zake tano, Ubungo, Kinondoni, Temeke, Ilala pamoja na Kigamboni, wote kwenye mabadiliko haya yaliyofanyika wameondolewa.
Yeah.
Lakini wote wamepangiwa vituo vingine vya kazi.
Exactly.
Sasa Godwin Gondwe amepelekwa Dodoma, wapo kina Ludigija aliokuwa Temeke, nafikiri ameenda somewhere Kwimba, Jokate ameenda Korogwe, Tanga.
Yes, na Jokate by the way nilikuwa naongea naye siku moja kabla ya uchaguzi, nilikuwa naongea na Jokate, tumepanga appointment kesho yake, akaniambia poa, text baadaye kesho asubuhi ni nini. Unasikia uteuzi na mtafuta Jokate.
Mambo yamebadilika. Hata Fatma Almas Nyangasa ameondolewa Dar es Salaam, nafikiri
Dada Mwasiti
ya. Sasa kwenye mabadiliko ya namna hii, kwanza ukiona hawajaondolewa kwenye nafasi zao kabisa, kwa sababu kuna wengine wameondolewa kabisa.
Yeah.
Ila wamebadilishiwa vituo vya kazi. Ubadilishaji wa vituo vya kazi unaweza ukawa ni technical au unaweza ukawa ni kwenye hali tu ya kawaida ya kuimprove performance. Technical area ni kwamba unaweza kukaa kuna eneo kulingana na mahitaji ya eneo hilo, panaonekana mtu aina ya Godwin Gondwe labda anaweza kupush vitu vikaenda, au program na project katika eneo hili vikaenda kwenye namna ambayo ni sahihi kutokana na kariba yake, yani kutokana na jinsi yeye alivyo, staili yake ya kazi na aina yake ya kazi.
Oh yeah.
Kwa hiyo labda ukiangalia mahitaji ya eneo hilo, unasema tukimweka mtu kama huyu akawa ndo chief commander wa kucommand vitu viende, vinaweza vikawa commanded in a very effective way.
Okay.
Hiyo ni technical area. Kwa mfano, kuna baadhi ya maeneo ya mipakani, Kagera, Kigoma, Songwe, maeneo tata ya mipakani, kulikuwa kuna trendi ambapo ma-DC na ma-RC wengi ni wanajeshi au ni polisi.
Yeah. Yeah, wastaafu wengi walikuwa wanawekwa huko wajeshi.
Wastaafu au hata polisi kabisa ambaye bado yupo kazini.
Yeah.
Kwa mfano Kigoma sasa hivi, Kigoma RC wa pale sasa hivi ni askari wa polisi.
Yeah.
Na kuna wakati Rais Samia, kama unakumbuka, aliwaambia hakuna haja ya kuendelea kuvaa nguo zenu, kwa sababu baadhi ya wanajeshi na baadhi ya polisi walikuwa wanaendelea kuingia ofisini wakiwa ma-RC wakiwa wamevaa kijeshi.
Na magwanda.
Wakaambiwa hakuna haja, nyie tayari mmeingia kwenye utawala wa kiraia. Na siku
Kama tuko Cuba.
moja nilimtania RC wa Kagera kumuuliza unalipwa mshahara kama RC au unalipwa kutokana na cheo chako cha upolisi? Akacheka na kunijibu swali hilo.
Mambo private.
Nikamuuliza au unalipwa zote mbili? Akaniambia nalipwa mmoja, lakini siwezi kukwambia ni wa RC au ni wa upolisi.
Lakini unajua jeshi mara nyingi linakuwa lina ukitumwa popote unaenda kuitumikia nchi.
Lakini
Inawezekana alipo kama jeshi. Okay, tusianze conspiracy theories.
Sasa hiyo ndio technical area ambayo nilikuwa naisemea kwamba kuna baadhi ya maeneo ya mipakani, hata Mtwara alipelekwa mtu ambaye ni mwanajeshi kutokana na wakati ule kuna machafuko chafuko Msumbiji, wale waasi walikuwa wanaleta shida kidogo, akapelekwa mwanajeshi pale.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ni technicalities, lakini muda mwingine kuna kitu kwenye utumishi wa umma wanaita utendaji kazi wa mazoea. Yaani unakuwa kuna mtu ambaye amekizoea kituo chake cha kazi, kwa hiyo anafanya kazi kwenye business as usual.
Yeah.
Sio kwa ubaya, lakini anakuwa hana excitement za kutaka kuachieve vitu.
Hiyo ipo hata maofisini Charles. Iko hata maofisini.
Ipo hata maofisini.
Yeah, sio kitu cha nani.
Ipo hata maofisini.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya kuondoa business as usual au mtu kukizoea sana kituo cha kazi, unaweza ukakuta sasa kuna swap inafanyika.
Okay. Yeah. Yeah.
Unabeba watu hapa wote unawapeleka kwenye mazingira mapya ili waka initiate project mpya ambazo watakuwa na energy ya kuzisimamia project na program ambazo ni mpya, wakaangalie matatizo yaliyopo huko kwa jicho jipya tofauti na jicho la zamani la mtu aliyokuwepo eneo hilo. Mtu aliyokuwepo Temeke, matatizo yake jinsi alivyokuwa anayatazama kwa miaka miwili labda ambayo amekaa, akija mtu mwingine mpya kuna namna anavyoanza kutazama upya huku akiangalia project zilizokuwepo mezani.
Yeah.
Na kimsingi uhamisho huo unafanyika kwa ma-RPC pia mara nyingi sana. Unasikia IGP amefanya mabadiliko ya wakuu wa jeshi la polisi wa mikoa, na unaambiwa huu ni uhamisho wa kawaida tu unaolenga kuongeza ufanisi katika utendaji.
Wa kawaida.
Lakini hata watumishi wengine wa mikoa wa umma huwa wanahamishwa hamishwa kama ikionekana kuna namna ambavyo kuna sehemu inahitaji mahitaji maalum au ni katika hali ya kuboresha utendaji wake, aondoe yale mazingira ya kimazoea. Sasa ukiwatazama ma DC wa Dar wote, Godwin Gondwe ni kama mtoto wa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, hata kabla ya kuwa DC.
Eh bana, okay. Mtoto wa nyumbani kabisa, ITV.
Alafu the same to Jokate ni binti wa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, alitoka kaenda Kisarawe lakini karudishwa Dar es Salaam ambako yeye ni kama nyumbani. Ukienda Kheri James pia alokuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo ni mtoto wa mjini, sio mtoto wa kijijini,
Mtoto wa mjini kwa maana salama, sababu mtoto wa mjini na maana nyingi. Lema akisema mtoto wa mjini
salama, kwa maana kwamba ni mjuzi wa masuala yote ambayo yanaendelea mjini, yupo ana exposure na maisha ya mjini na kufanya kazi mjini.
Da.
Hata isipokuwa Dar, akiwa Mwanza utakuta ni Nyamagana au Ilemela ambao ndio town yenyewe.
Oh, sure.
Kwa hiyo ukicheki kuwapeleka Mbulu, hakuna experience ya maisha ya Ilemela wala experience ya maisha ya Ubungo ambayo event zake nyingi ziko Mlimani City.
By the way, Charles, naomba tuiondoi nini? Ni stereotype kwamba kuna mikoa watu wamesikia mtu akapangiwa wilaya fulani wanahisi ni adhabu amepewa. Si Tanzania jamani.
Yeah.
Ni kweli kwamba ukipangiwa huko hamna exposure, hamna maunyade, hamna bata, ni adhabu.
Ipo hiyo notion kwenye nafasi zote mpaka nafasi za ubalozi wa nchi mbalimbali. Kuna watu ambao wakipangiwa kuwa balozi wa Malawi au kupangiwa kuwa balozi wa Namibia, alafu mwenzako akapangiwa kuwa balozi Uswisi, Marekani,
Sure mwanangu. Unataka kumsemea, unataka kumwambia nini Humphrey Polepole? Blaza yetu.
tunasema kwamba kwenye hiyo notion zimekuwepo sana, kwamba nadhani kuna mstaafu mmoja aliwahi kusema alipangiwa nchi moja kwenda kuwa balozi, akawauliza wasaidizi wa rais, niambieni ukweli, nimekosea wapi? Yaani akaona sio uteuzi wenye heri, sio uteuzi wenye heri kwamba jamani, sawa.
Yaani mtu anapata kazi alafu anauliza nimekosea nini?
Anasema mimi naenda hiyo sehemu, lakini niambieni nimekosea wapi? Kama kuna mahali nimekosea mnieleze ili niwe na amani, kwa sababu nitaenda nikiwa na mawazo nimekosea wapi, niambieni ili niwe na amani.
Inaanziaga wapi?
Naenda hiyo sehemu, lakini niambieni nimekosea wapi. Kwa hiyo ni kweli wapo watu ambao wanaamini kupangiwa labda kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni ni dili labda kuliko kupangiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kwimba.
Yeah.
Wapo wanaoamini hivyo. Wapo wanaoamini ukipangiwa wewe kuwa mkuu wa wilaya huko Nyang'hwale Geita, ni na wewe ukipangiwa kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke ni nyie sio watu wenye hadhi moja.
Yeah.
Lakini ukweli ni kwamba hadhi ni moja, wote ni wakuu wa wilaya, maslahi yenu ni yale yale, isipokuwa nadhani kuna watu ambao huwa wanadili na mishemishe zao.
Yeah.
Kwa hiyo kuna eneo ambalo anaamini kwa mishemishe zake kwamba ana uwezo wa kukutana na watu muhimu wa shughuli zake.
Ulituambia pia, yeah.
Nikwambia kuna mkuu wa wilaya alipangiwa kuwa, kuna mtu anaitwa Gabriel Mnyele, ni advocate mkubwa sana wa masuala ya sheria za makampuni na biashara, na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye uwanja huo.
Okay.
Wakati wa Dr. Magufuli aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uyui Tabora, na alienda kwa muda kama miezi 5 hivi, baadaye akaresign yeye mwenyewe, akaandika barua ya kuresign. Ingawa hajawahi kueleza openly, lakini wengi ambao walikuwa wanamfahamu kwamba amekuwa Dar es Salaam akishughulikia kesi za makampuni makubwa na kadhalika na nini, pengine alitaka kuexperience baada ya kuteuliwa, kwa sababu kuteuliwa hujaomba, sio kazi ambayo umetuma maombi, ni kazi ambayo wenyewe wamekaa huko wakaona wewe ni miongoni mwa watu ambao unafaa, tunaweza tukakutuma sehemu ukafanya kazi. Nadhani aliyoyakuta kule kama DC wa Uyui hakuona kama anafaa kuendelea kuwa DC, kwa aliresign mwenyewe.
Akaona dili ni chache.
Yeah.
Okay. So Charles, thank you.
Lakini
Okay. Lakini
nilikuwa nasema, lakini wapo watu ambao pia baada ya kuteuliwa wamewahi kuomba kwamba bwana, nashukuru, kwa sababu tu ya kwamba ana experience na kazi ambayo inapelekwa, kwamba kwa kazi hiyo mimi nilivyowauliza waliowahi kuifanya na sehemu niliyopangiwa, mi naomba nishukuru kwa uteuzi huo. Lakini kwa mtu ambaye future yake ni siasa, mara nyingi popote ambapo atapangiwa anaamini anaweza kuonyesha capacity fulani na ikampeleka mbali.
Inakuwa ni nini?
Ndio maana wapo watu ambao kuna debate kubwa, wanaamini kwamba Jokate Mwegelo alifanya vizuri zaidi Kisarawe kuliko Temeke, wanaamini hivyo. Pengine kutokana na nature yenyewe ya Temeke na matukio ya Dar es Salaam. Dar es Salaam ina matukio mengi sana ambayo wewe unaweza ukawa na shughuli yako lakini inafunikwa juu ya matukio mengine.
Exactly.
Lakini watu wa Dar es Salaam, mtu wa Temeke unakuta anakula Kinondoni, analala Ilala, lakini ni mkazi wa Temeke. Unakuta mtu anakaa Bunju ambako ni Kinondoni, lakini kazini kwake Posta ambako ni Ilala kila siku. Au akishatoka Ilala anapita zake Sinza ambako ni wilaya ya Ubungo, ana ball kidogo kupata mvinyo, afu anarudi zake wilaya yake ya Kinondoni.
Kama ana mchepuko anakaa siku mbili, kama ana mchepuko Sinza anakaa siku mbili.
Kwa hiyo unakuta hata ukiwa na program au project zako ukizipangilia, una interaction kubwa sana. Na ndio maana nilitoa mfano mmoja kwamba Humphrey Polepole akiwa DC wa Ubungo aliwahi kusema alikuwa anasuluhisha mgogoro nadhani wa ardhi. Kuna mtu ambaye mama anamlalamikia kwamba huyu ananinyang'anya eneo langu, story ya namna hiyo, alafu akamwambia huyo mtu na mama wote mje ofisini kwangu tupate suluhu ya jambo lenu. Lakini yule mtu alikuwa haendi, DC anamwita yule mtu haendi. Alivyouliza huko na huko, akaambiwa huyo jamaa anafanya kazi Ikulu, ndio maana anakuwa jeuri. Yaani anaona wewe DC nani bwana, mimi nafanya kazi kwa mamlaka yako ya uteuzi. Kwa Dar es Salaam kuna watu wengi ambao wengine ni wafanya biashara wakubwa, unafanya hiki wanakutengenezea ajali kwa mbele, ajali ya kisiasa. Unafanya hiki lakini kunakuwa kuna mwingiliano mkubwa sana, na baadhi ya watu ambao wanapenda kuacha legacy ya kiutendaji wa kisiasa wanasema wanapendelea zaidi maeneo yenye utulivu kuliko hata Dar es Salaam. Lakini baadhi ya watu pia wanasema kwa mambo yako ya kimjini kwenda vizuri unatakiwa uwe Dar es Salaam.
Oh yeah, na kitu ambacho Charles tumejifunza hapa ni kwamba hii kazi kama unaichukulia kama wito ama kama sehemu ya kujitolea kwa nchi yako, ni kazi ambayo huwezi kuchagua sehemu. So tumalizie Charles, la mwisho na kuuliza kuhusu wewe. Umeshawahi kutuambia kwamba hutaki kujihusisha na siasa licha ya kwamba una uwezo mkubwa kwenye huo upande na unafuatilia kwa kiasi kikubwa. Mara pap umepigwa uteuzi.
Kwa uteuzi wa jambo gani?
Na Njilinji, DC wa Nanjilinji, DC wa Nanjilinji, Charles William.
Baada unajua ikifika ndo sasa ishafika eneo, nadhani ndipo sasa unaweza kuamua. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza wanasema we will cross the river when we reach. Na tukifika kwenye ule mto ndo tutapanga namna ya kuvuka. Tusipange namna ya kuvuka kwenye mto kabla ya kufika kwenye huo mto, sababu hatutajua
Kuna contradiction moja Charles ya kitaaluma. Kwa mfano, uteuzi ni jambo ambalo linakuja ghafla na unaona wanapiga kwenye media sana. Vipi huoni kwamba ni contradiction kati ya taaluma yako, yani career yako unataka umalize kama mwandishi wa habari au umalize kama DC? Uliniambia ilivyo ngumu kumwambia Mheshimiwa Rais no.
Yeah.
Unahisi hiyo contradiction itakuja kwako?
Hapana, unajua mazingira ya jambo linavyokuja ndo mara nyingi anaamua namna ya kulia approach. Kwa mfano kuna kazi zingine mtu anaweza akakataa, sio kwa sababu hataki au anaona ni mbaya, ila anaweza akawa anaona mimi siwezi kuutendea haki eneo hilo.
Na hiyo nadhani ni kitu kizuri. Okay.
Ni vizuri sana. Kwa mfano unajua sasa hivi Grayson, wewe tukisema tukuteue labda kwenye Wizara ya Kilimo,
Yeah.
unaweza kufika kwenye Wizara ya Kilimo, zile basic things ambazo ni project kubwa zina hela nyingi kabisa, ukaanza kuzivuruga kwa sababu uelewi umuhimu wake. Unaweza ukaambiwa tu kuna mradi wa mabilioni kwa ajili ya kutengeneza kiwanda cha kuondoa sumu kuvu.
Unasema sumu kuvu na bilioni zote hizi.
Ukasema sumu kuvu Wakakuelimisha kuhusu sumu kuvu, ukaona hapana, hebu kanunueni matrekta.
Kuna bilioni za fedha zinaweza zikawa zinatumika kwenye utafiti tu kuhusu afya ya udongo. Afya ya udongo. Wewe ukaona kwamba ni project ambayo kama watu wanapiga hela tu yani.
Upigaji.
Ukaona kama ni upigaji. Kwa hiyo ni vizuri pia ukipewa nafasi uwe una uwezo wa kuitendea haki. Na muda mwingine watu wanaweza kuoverlook kwamba kwa jinsi ambavyo huyu mtu yupo, nadhani nikimteua sasa hivi awe kwenye nafasi hii anaweza akasaidia, lakini kumbe wewe ukijitathmini kabisa kabisa, hiyo nafasi inakupa hofu kwamba mimi siwezi kuitendea haki. Lakini nafasi kama hizi za UDC, mkuu wa mkoa, sio nafasi ngumu sana. Nitakwambia kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe ni msimamizi mkuu wa sera katika eneo hilo.
Okay.
Sera za nchi tayari zipo bayana. Chini yako una wataalamu wa kila aina, kila mtaalamu, kila mtaalamu wa kila eneo yupo ambaye ana ujuzi na kila kitu unachotaka kukijua wewe, na umepewa dola, vyombo vya dola vikusaidie pale ambapo kuna nguvu ya dola inatakiwa itumike ili kukamilisha jambo. Kwa ni sawa na wewe ni kocha alafu umepewa wachezaji wote ambao wanahitajika kwa ajili ya wewe kushinda huo mchezo. Kwa hiyo inaweza kabaki swala lako kubwa ni kuwahamasisha waweze kwenda huko, lakini kuongeza ubunifu, eneo la ubunifu kwamba jinsi gani niweze kukamilisha baadhi ya miradi na baadhi ya programu ambazo zipo. Lakini eneo lingine ni la kwa sababu kishakuwa top namna hiyo, migogoro ni mingi. Watumishi wako chini wanavutana, watumishi wako chini wanafitiniana, wanatengenezeana ajali za kiuongozi. Kwa inatakiwa uwe na uelewa mpana wa kuelewa hii ni fitna, hapa naambiwa ukweli kuhusu mkuu wa idara ya elimu, hapa anafitiniwa. Subira pia ya kuchunguza na kujiridhisha. Lakini pia ukikwama popote, una mkuu wa mkoa ambaye unaweza kumwomba ushauri, una katibu tawala wa mkoa ambaye unaweza kumwomba ushauri, una waziri wa TAMISEMI na naibu wake au katibu mkuu wa TAMISEMI unaweza kuwaomba ushauri. Kwa hiyo katika mazingira hayo haiwi kazi ngumu sana kama utakuwa na utulivu na una exposure ya uongozi. Sababu tatizo moja kubwa ambalo linaweza likatokea ni kile ambacho tunaita ulevi wa madaraka. Au mtu mwingine anakuwa na wanaita homa ya uongozi. Yani umpata nafasi, kwa hiyo kuna ile homa ya uongozi. Kuna watu wengine kama binadamu kiasili ni attention seeker. Kwa hiyo
Nao ni wapo.
akipewa nafasi sasa, uwezo wa kumoderate attention seeking yake inaweza ikawa ni mdogo, lakini kimsingi unapewa watu wote wa kukusaidia ambao ni wataalamu wa kukushauri, wa kukuelekeza. Ni wewe tu kutulia uweze kuongoza na kusimamia masuala ya kisera na shughuli zote muhimu za kiserikali zikafika kwa.
Ase, Charles, ilikuwa ni session moja kali sana brother, umetupa kitu kizuri sana na I hope watu wameelewa kinachoendelea kwa sababu kuna maswali kadhaa, lakini pia na issue ya Chato. Thank you so much bro, na wasalimia watoto wa jirani.
Bwana, nashukuru sana. Salamu zimefika bwana.
Hivi wanajua na waitaga watoto wa jirani?
Wanajua, wengi wanajua. Wengi wanajua.
Hapo siku hizi unajua umegundua media siku hizi tume cross, yani tume cross cut sana. Tuna washikaji huku huku, imekuwa ile mipaka ya zamani imeondoka kinoma.
Yeah, ni kweli. Sasa hivi unaweza ukaingia kwenye sebule, mimi naweza nikaingia kwenye sebule ya TBC. Nikajihisi kama nimerudi shule. Kwa sababu unakuta watu 6, 7, 8 ambao ni schoolmates au mmefanya kazi sehemu nyingine pamoja.
You see? Mnajuana.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwenye industry. Na unakuta mtu wa huku anahitaji ushirikiano huku na anapata kwa ajili ya shughuli za kituo chake, lakini anapata ushirikiano kutoka sehemu nyingine.
Exactly. Nadhani tuko kwenye era nzuri sana.
Tupo kwenye era nzuri sana, tupo kwenye mwelekeo sahihi sana nadhani kuliko wakati mwingine.
Definitely. Shukrani bro, na nikutakie siku njema.
Nashukuru sana kaka, kila la heri.
Poa poa, tukutane madini.com guys. Ni Charles William huyo kutoka Wasafi Media, lakini pia tumezungumza naye, ni jamaa ambaye tuna story ndefu na yeye kama nilivyowaambia, na tukutane Jumamosi saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni East Africa Radio kwenye madini.com kwa ajili ya roundup ya
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.